Watu wa Uasin Gishu, safari hii Ruto akishindwa, tulieni na museme haleluya. Msianze ujinga ya kusema wewe sijui nini nini. Wewe Sudi, start preparing the people that kura za Ruto hazitajaa na hakuna kura zingine za kuongezea. Don't do that. Come up with a strategy. Come up with a strategy. Kama ni mambo ya post election violence, sisi wengine tulisaidia raia. I was in Naivasha, I was a ranger in Naivasha and I assisted people. Karagita, tuliokoa maisha. I was in Oserian, niliokoa maisha. I was in Ndabibi Kasarani, central areas in Naivasha.
Angalia nchi vile naumia, tembea mguu, wacha kukaa kwa State House bila kuona wananchi wanaumia. We are suffering. Kenyans, we are suffering. Mimi nalia kama mama. Mama, kipi tumepata sana mpaka tunasikia uchungu. Why we are electing the leaders ile hawezi kutusaidia. We need leaders ile wanajali wananchi ya chini. Unataka leaders ile wanajali wa Kenya ile maskini. Hatutaki ile wanajali matajiri peke yake. We need leaders who can lead this country, who can help the poor Kenyans. Mimi naitwa Nelly.
Wacha niwaambie nyinyi Wanandi, wacha niwaambie leo. Nyinyi Wanandi, let me tell you the truth. Hiyo ujinga yenu itaisha. Na si Wanandi wote, you people know. Hata hii post election violence ya 2018 ya 2007 haikuwa kwingine, ilikuwa area yenu. Na msianze hiyo ujinga. Hakuna, hatutaimba hiyo nyimbo yenu mnafikiria. Mimi mwenyewe I saved lives in 2008. Mimi when I was doing, nilikuwa ranger Naivasha. Karagita, we saved the people. Ndabibi, we saved the people. Oserian, we saved the people. When I see somebody like Sudi talking about post-election violence, mimi nilikuwa battlefield. I saved the people. I saved the lives of people in Naivasha. Halafu wengine hapo wanaongea mambo ya post-election violence.
Ucheni hapo Wakale, unajua mimi ninakuongelesha unaanza kuniambia nimekuja na mama yangu kutoka Kongo. Si hivyo, wacha sasa nikwambie ukweli. Mimi naishingi Kenya. Hata kama nilikuja kutoka Kongo na ninaishi Kenya, bora ninaishi Kenya na mimi ni Mkenya. Wacha nikwambie, sisi Wakale tumeshindwa kujenga nchi. Tumeshindwa kwa sababu niliwaambia Kenya kuna wakati ilikuwa karibu ni kama ICU, sijui ni kama wapi, ilikuwa imesimama for 24 years. Sasa sasa hii niliwaambia tumemaliza miaka tunaenda kumaliza miaka ingine 5. Hiyo ni miaka 30. Na wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya hata kufail for 30 years, my friend. Unajua hizi barabara unaona hapa nyuma yangu zilitengenezwa wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru. Kama hiyo miaka 30 tunge sisi wa Kalenjin ile tumechukua hiyo kiti, kama ingekuwa tulifanya kazi kama wakati wa Kibaki na Uhuru, hatungekuwa sasa tunashughulika mambo ya barabara, kwa sababu zingekuwa zimeisha. Shule zilikuwa kwa free education, watoto wetu wangekuwa wamesoma. Miaka 30, wacha nikuambia, umelelewa, umesoma we mwenyewe, umeoa, umesalisha bibi, mtoto amesoma, ako kazi. My friend, wacha niwaambie Wakale, kusema kweli tumeshindwa na hii mambo ya uongozi ya Kenya, na tusahau na hiyo. Na si ati kwa sababu ati nasema mambo ya Mkikuyu, hapana, ni the whole country. Ni wameona hatuwezi tukazana na hiyo kiti. Full stop. Gongoi, na ndio nimesema sasa wewe utanitusi, shauri yako.
Ati ukabila, ati Riggy G ni mkabila. Mkabila na nyinyi wenyewe ndio mnapanga mambo ya ukabila hapa. Nyinyi wenyewe ndio unachochea wananchi. Riggy G hajawahi chochea mtu. In fact, Riggy G is being loved countrywide. Let me speak the truth. Leo in the talk. All KK MPs walikuwa instructed at State House at Riggy G asitembelee area zao. Just to be branded that. Ati sasa imagine Riggy G amekosa sasa kwenda Taita Taveta, amekosa kwenda imagine hiyo kitu inaniuma, let me tell you guys, hiyo kitu inaniuma na inaniuma mbaya sana. Yani leaders come to the office of the deputy president, wanaketi chini na Riggy G. Habari zako mzuri sana. Tunaenda Taita Taveta ndio. Ehe, tunaenda wapi? Mahali fulani, mahali fulani. Sasa ile pesa za facilitation na kumobilize crowd zimetoka. Eti sasa simu inatoka State House baadaye. Eti imesemekana usiende pale. Sasa amefungia all KK MPs, all leaders ya Kenya Kwanza. Eti not to host deputy president. Unataka Riggy G aende wapi? Unataka Riggy G aende wapi? Kama mmefungia kila mahali. So, alafu at the same time mnatuma wakina hii mjinga hii anaitwa Kimani Ichung'wah.
Mnatuma Central na machopa na nini na nini. The same time mnafungia asitembee. The same time mnatumia vijana wasumbue Mountain Kenya. Then Riggy G akakuwa smart. Akaenda kufunga kwake. Akafunga Mountain Kenya. And that is the truth. Hakuna kitu mimi sijui. I know all the hypocrisies of these leaders. Leaders wamekuwa wakikuja kwa Riggy G, wanachukua slots ya TSC, wanachukua slots ya polisi, wanachukua slots. Hata wewe Emgwen, huyu kijana hiyo Emgwen engineer, ulipewa walimu 20. Na kama ni uongo, enda, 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 enda. Kama ni uongo, kama ni uongo, wewe Lelmengit, 20 slots ya teachers ulipewa na Riggy G. Sasa unaongea rubbish. You know, hii mtu, in fact, even teachers wale wa Nandi County ni Riggy G alisaidia. Wale walimu wameajiriwa Nandi County sana sana ni Riggy G alisaidia sana, sio Ruto. All Kiborek ulipewa slots na unatusi Riggy G. You know, just because to praise State House. Hiyo umama na hiyo ujinga mtaacha. Just prepare, guys. Ile imebaki saa hizi 2 years. Saidia jamii, ndugu yangu. Enda saidia jamii. Pokot wamesukuma watu hapa. Pokot wamesukuma watu hapa, hapa, hapa chini hapa. Ng'aratuka kuna watu. Saimosoi nusu imeenda. Kwanza three quarters Saimosoi ward imeenda. Bartabwa imeenda. Every day watu wako kwa mochari. Every week mtu, kuna viwete. Kuna what we call, kuna widows. Nashangaa First Lady anaenda ku launch Kabungui at the kitchen garden instead of even assembling the women, the widows, the orphans ambao wamewachwa juu ya banditry. You know, yani, I don't know. This country needs a total renovation. We need liberation in this country. We need total liberation in this country. Tafadhali biikchok. Ngot ko makitebi kouni, kakemeye, kakebetye. But mpaka murudi kwa Mungu. Mpaka murudi kwa Mungu. Murudi kwa Mungu. Yale inaendelea na yule vile mnaongea. Murudi kwa Mungu. Hakuna mwanaume mbele ya kura. Hakuna mwanaume mbele ya mdosi yake. Hii hakuna. Hii hakuna. Msijipige kifua, mpaka mnatengeneza kama comedy. Kura sahi ni mbaya. So, Sudi, tafadhali, usiendelee tena. Nataka next, kabla hujatusi Riggy G tena, enda empower those 899 families. Kabla hujaongea tena mambo ya Riggy G, uliza mambo ya Kimwarer na Arror Dam. Kabla hujaongea tena zaidi hapo, watu wa Mochongoi wapate titles. Kabla hujaongea tena, Saimosoi ward ambao bandits wamechukua, rudisha. Bartabwa, rudisha. Olarabal, ile kitu mmefanya ujanja pale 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 Olarabal, ati mna gazette land ya wananchi, mtarudisha. Alafu ya mwisho, hii shamba hii ya veterinary iko hapo Kemose, Mawoi area hiyo. Hamutachukua hiyo. Hamutachukua hiyo. Na hii by-elections, DCP itaingia. Hii chama cha Riggy G itakuwa ground. Na tutamenyana. Sasa sababu saa hizi UDA haitakikani. No one wants UDA. UDA is, hata sitaki kuongea zaidi hapo. I have only message to four leaders here. Actually five leaders. Nataka niambie Cheruiyot. Cheruiyot. Aaron Cheruiyot. Bro, hebu toka kwa hiyo rail ya Ruto. Toka. Ujisimamie. Cheruiyot, ujisimamie ndugu yangu. Toka kando kwa hiyo safari ya hiyo tabia hiyo ya Farouk, toka kando, ujisimamie. Murkomen, ujisimamie. Ujisimamie kama Ngong. Mandago, wacha kujificha. Ujisimamie. Gideon Moi, tokelezea na ujisimamie. The four leaders. The four leaders. Msijaribu kufuata mambo ya Farouk na fitina na content ya propaganda inatengenezwa State House. Na msiamke asubuhi muende mkaropoke ile kitu mumeambiwa State House. Tafadhali, mchunge jamii. Jamii, these Kalenjins will perish. Tutapotea. Cheruiyot, tafadhali, toka nje. Toka tu kwa hiyo laini. Toka tu. Toka rinyo na ukae kama Mkalenjin kamili. Kuja kaa na piga putit.
Mandago the same, Ngong is okay. Na kitu mo itokezea kuja kana Watugen. Tupange na muokoe the generation to come. Because tukienda namna hii hatutawahi ona kitu inaitwa uongozi for the next 100 years. Jina CV imeisha. Jina ile tu imeisha. Hatuna tena hope just because of carelessness. Mtu kujipiga kifua ati Arap Ruto ni mwerevu. My friend, mtu na bibi yake na watoto yake wanaamuka asubuhi kwenda kupiga kura, alafu unasema Arap Ruto ni mwerevu. Yani, are you mad? Mtu anaamka na bibi yake asubuhi anaenda kupiga kura pamoja, wameongeleshana, anaenda kupiga kura, alafu nasema Arap Ruto ni mwerevu. Mwerevu wapi? Mwerevu wapi? Familia mzima wanaamuka wanaongeleshana asubuhi, twende tukapigia mtu fulani kura, wanaenda kupiga kura.
Tutapiga tena kura ati kwa sababu mtu anatoka kwetu, ati kwa sababu yeye ni wa kabila yetu. Tumejua kwamba wetu ndio wanatukula sana. Mambo ya dhuraku dhuraku, komera komera imekwisha. Kutoka sasa tutapima viongozi na matendo, na matendo ya William Ruto ni uuaji na wizi na uongo. Anasema tumetenga, tumepanga, tumehakikisha. Hapa vile vile tushaweka mpango ingine. Mimi nitazungumza na huyu mjumbe wenu. Hawa nilikuwa nimeweka pesa lakini wakaleta kisirani. Kwa hii finance bill inakuja, mimi nitaweka pesa ingine ili hawa vijana waweze kupata kazi. Anasema anawajengea nyumba 160,000 ati affordable housing, na ameumiza uchumi, hatuna pesa. Anataka tutoe wapi pesa ya kununua nyumba?
Bottom up, unasikia sasa wanataka ku raise taxes ya VAT. Saa hii wanataka kukata mishahara ya watu, watu wananunua mortgage. Saa zingine wanasema sijui wanakata, wanataka kupeleka kwa NSSF. Sasa sisi tutapona wapi? Sasa hii maneno yenye wanasema bottom up ni gani? Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa. Na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza. Kumbe ilikuwa namna hii. Ukituambia ya kwamba vitu zenye itasomwa budget hivi karibuni itaenda juu. Itaenda juu alafu tutanunua vitu na nini? Saa hii kulipa school fees ni tabu. Yes. Kununua sukari ni tabu. Kununua kila kitu ni tabu. Saa hii hakuna mahindi Kenya.
Na hakuna ajira.
Hakuna hata vile wanasema ati mahindi imekuja Kenya, hakuna.
Hakuna.
Sasa tunataka uchumi ikuje chini mahali penye tulikuwa. Afadhali hata wakati ule tulikuwa mahali penye ilikuwa unaweza ukaweza kununua chakula. Lakini saa hii huwezi. Hii watu wanalala njaa. Na ni sababu ya pesa yenye hakuna. Na mimi nafikiria sasa hapo ndio uchumi imeenda juu zaidi. Ukiona wakulima hawana pesa, wafanyabiashara hawana pesa, sasa unataka kuniambia hii uchumi iko kweli mzuri? Hii uchumi iko mbovu. Tunataka uchumi ikuje chini kwa wananchi ili tuende nao pamoja. Wasituambie maneno ingine. Sasa sitaumia na sitakaa, lazima wajue ya kwamba hata mimi niko na njaa. Na nikiwa na njaa usiniambie ati nyamaza ati kwa sababu ni mtu wenu. Hapana, tunasema ya kwamba tunataka sisi tuendelee mbele. Na kama hii ndio maneno yenye wanasema ni mtu yetu, hapana, sisi tunakataa.
Unasikia mafuta wanataka waongeze kwa 200. Mahindi ni 200. Kila kitu ni 200, sukari 200. Sasa hii uchumi gani? Tumechagua serikali yetu hii, watatusaidia kivipi namna gani?
Lakini kama watapandisha mafuta ni kama wanatuumiza sisi wananchi ambao ni sisi wote ni wararahoi. Inaonekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu waangalie upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu kitapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie waziri, aangalie mambo ya mafuta.
Uchumi imekuwa juu, maziwa saa hii.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
Natembeya ameongea ukweli. Hebu sikizeni.